Very good. All right. Ladies and gentlemen, welcome to this amazing exclusive talk show live. My name is Simy Kenya, and of course, I am with the Subanese Prince himself and one of the famous and the best Luo musicians we have currently in the country. And we are going to have a small talk with him before we go to that other side of the show. And of course, if you're watching this show, I would like to tell you that if you have any dental implants, be it tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, family dentistry, or any form of a dental problem, I want to tell you about Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is located in Kisumu. That is Mega City Mall, ground floor next to Dazzling Barbershop. And they give you amazing services as far as dental implants and dental problems is concerned. Dr. Shem Rakewa Dental Clinic also affords and gives you the best that you need as far as dental is concerned. And one thing about Dr. Shem Rakewa that I tell you each and every day is that Dr. Shem Rakewa Dental Clinic accepts all insurance covers. They give you the best that you need from NHIF, AON, APA, and all sorts of insurance covers. Dr. Shem Rakewa Dental Clinic gives you the smile you've always wanted. Eli, kwanza kabisa tukianza, do you have any shida tu yoyote ya meno ile unataka daktari akuangalie?
Yes. Sina.
Oh, wewe hata ukikula nyama uko tu sawa.
Ah, niko sawa.
But kabisa.
Nashukuru Mungu.
But anytime uko Kisumu unaweza pitia kwa daktari, courtesy of the talk show, utafanyiwa check up for free.
Tapita huko hata kesho.
Peter bwana, we are live with Eli Toto.
Yes, the Subanese.
The Subanese.
Yeah.
Kuna kitu unasemaga yes, hebu iseme.
Yes.
Eli Toto.
The Subanese.
And we are live from Barober. Eli is just about to hit the stage in the next few minutes at the Big Five Club, Barober.
Yeah.
And if you're watching this show, ladies and gentlemen, if you are around Ugenya and anywhere around Barober, make sure you make your way to Big Five City and have a good time with Subanese Eli Toto. So right about now, nataka tuendelee. Wewe nimekutafuta sana bwana, upatikani?
Nimepatikana leo.
Upatikani kabisa. Kazi inakupeleka aje?
Kasi tunang'ang'ana. Tunajaribu na tunashukuru Mungu.
December mnakuanga busy, busy, busy. Eh?
Enyewe lazima ukuwe busy ndio usiibe.
Yeah. Kuna mtu anakupigia kukuambia anakuona kwa TV.
Acha nimwambie bado tuko live.
Yeah, tuko live. Eh? And of course, ladies and gentlemen, we are live on Facebook page Simy Kenya and YouTube channel Simy Kenya TV. If you're watching this show, make sure you hit the follow button, and if you're on YouTube, make sure you hit the subscribe button so that we can grow together. We're having a good time with Subanese himself, Eli Toto. Eli, umesema December kazi inawapeleka vizuri. Ama ni kung'ang'ana?
Sijapeleka vizuri, lakini nimesema tunakonga busy.
But you can't be busy.
Tunatafuta.
Yeah.
Najua
Yeah.
Desemba ni wakati wa raha. Kila mtu anajiandaa kuvuka mwaka, wengine wanakula Christmas.
Yeah.
So watu, yani kila mtu ako na furaha, anajiandaa kuona mwaka mpya.
Yeah.
Sasa lazima tuwe, yeah.
Yeah. And unajua kulingana na time, we are not going to talk about the history of Eli Toto, ile safari umetoka from Mombasa to Nairobi and now the big person that you are today.
Yeah.
I just want us to tuangalie tu mambo machache ya muziki na sanaa kulingana na venye unaendelea na sanaa. You know, right now we ni mmoja wa wasanii wakubwa kabisa kutoka from the Luoland, yeah?
Yeah.
How does that make you feel when you go for shows and you know people celebrate you? How does that make you feel?
Enyewe kitu cha kwanza unapigia Mungu asante, kwa sababu ukiona kuna wengi washaimba lakini hawajawahi fika mahali nimefika.
Yeah.
Na mimi pia nataka Mungu azidi kunipeleka juu zaidi.
Yeah.
So nikiona nimeingia kwa podium watu wananireceive vizuri, I feel so happy.
Yeah. Yeah.
Juu siwezi nuna. Enyewe kila siku nikirudi nyumbani lazima niombe Mungu, Mungu zidi tu kuniinua tu nikuwe mtu fulani.
Yeah. Yeah.
Juu hapa mahali nimefika kuna pale ambaye naona bado sijafika, nataka, yeah.
Yeah. Unatege. Ehe. Yeah.
Na kuna mwingine kule chini anatamani hii nafasi, akuwe kwa hii nafasi yangu, yeah.
Akuwe kwa nafasi ya Eli. Ehe.
Na mimi pia mahali niko kuna nafasi ya mtu mwingine, naona nasema, hey, Mungu angeniweka kama mtu fulani ningefurahia, yeah.
Ehe. Yeah. Yeah. Ningefurahia kabisa. But above all unashukuru Mungu mpaka penye.
But nashukuru na mali ambaye niko,
And that brings the question, unajua watu wengi walishtukia tu Eli ametoka Mombasa, boom. Some of these people even wonder, Eli alikuwa kwa band gani? Ewe ulitoka wapi? Kwa sababu sisi tulishtukia tu kosoni wewe akapesa rumu na Eli just blew na ukakuwa kubwa kabisa.
yeah. Mimi nimeanza kwa Wanga Jakolando na Odosi Jasuba, hao ndio walimu wangu, eh.
Ehe. Oh. Ehe. So ukaanza kwa Wanga, alafu ukaenda kwa
Odosi ndiye alinitoa nyumbani akanipeleka kwa Wanga.
Ehe. Oh, Dos Jasuba. Oh, so which means kwenu like nyumbani amtoki mbali sana.
Tuko tu karibu tu, ni area, ni village moja ya, yeah.
Ah. Oh. Ehe. And how did he discover you?
Odos, Onyi, Papa J, hata Sogowe, tuko tu hapo Magunga tu.
Oh. Na sasa huyu Odos, nani Odos alikudiscover aje, like ulikuwa unafanya nini ndiye akaona this guy can?
Mimi nilikuwa mvuvi,
Aha. Serious?
yeah, nilikuwa navua samaki, nilikuwa navua samaki kule bahari, but nilikuwa napenda music.
Ehe. Ehe.
Kila siku nikipata pesa lazima niende nikate gate, niende ni dance.
Kabisa.
So mamangu ni mwimbaji
Yeah. Na mnafanana.
vibaya, mimi mamangu nafanana naye na so mamangu ni mwimbaji, anaimba sana kwa kanisa, yeah.
Mnafanana kabisa. But kwa kanisa ama? Aha.
Juu sahii ni mtu mzima, ako na 60 years, 61,
Yeah. Ah. Wow, a very big shout out to Mother by the way.
yeah.
Eh.
Mamangu ako na 61 years, so na ni mwimbaji bado anaimba.
Wow.
Sasa ile kipaji chake yeye aliimba na hakuenda mahali, yeah, hakukata gate na hakuna yule anamjua.
Ehe, hakukata gate. Yeah.
Sahii anajulikana kupitia kwangu, yeah.
Mtoto wake ya.
So ile kipaji chake ilinikujia, so ile kipaji chake mi ndio naitumia.
Yeah.
Yeye anatumia kwa kanisa, mimi natumia kwa nafani nyingine.
Yeah. Wewe unaitumia pande hii ingine. Ehe.
So lakini nilikuwa naimba na yeye kwa kanisa juu kawaida kila siku alikuwa tunapeleka kanisa, anatuambia, "We imba, amuka ufanye introduction."
Oh. Ehe.
Yani alikuwa anatuweka sisi uchangamuke, siwe mtoto ukiingia mamali mtu akwambie, "We amuka useme we ni nani."
Yeah. Ume Yeah, so after that ndio ukaanza sasa kuimba.
Yeah, nikaanza kuimba. Sasa nilikuwa napendaga Ouma Basement wakati nilikuwa naenda shule kule Sori.
Yeah.
Alikuwa anakuja kule Sori, lakini bado nilikuwa mdogo, nilikuwa siwezi ingia kwa bar.
Yeah.
So ile wakati wa road show akienda kulikuwa na kakiwanja fulani hapo, walikuwa wanakuja wanashuka hapo na madancers free juu ni wanapiga road show.
Yeah. Hapo sasa ilikuwa free, mlikuwa mnaenda tu kuona. Ehe.
Sasa anashukisha wale madancers wana dance, watu wanaona kionjo kidogo hapo nje.
Yeah.
Sasa tunaenda hapo, tunafika hapo, tunaangalia, anasema, mimi pia siku moja nitakuwa kama huyo.
Kumoja. Ehe.
Yeah. Ouma Basement nimeona wengi hata ni Papa J kabla bado naenda shule.
Yeah. Yeah.
Nilikuwa natamani kukuwa mwanamuziki mashuhuri.
Mwanamuziki mashuhuri kabisa. Yeah.
Tena nilikuwa natamani nikuwe mwanamuziki ambaye hii Kenya yetu na dunia mzima wanatambua.
Yeah, wanatambua. Ehe. But you're already there. Ehe.
Kwa sasa saa hii nimetambulika.
Yeah. So hapo ndio ukaanza ku Yeah.
Hata kama hata juzi nilienda TZ, tena haikuwa mbaya, kulijaa, na nikasema kama Tanzania inaweza jaa hivi, basi hata nikienda Uganda pia itakuwa poa.
Yeah. So umeanza kuvuka boda. Yeah. Uganda itaweza.
Maanisha Mungu amenifikisha mbali.
Yeah.
Yeah. Ukiona umeenda nchi jirani na watu wakuje wengi, jue wewe si mdogo sana.
So hapo yeah. Wana yeah. Ah, we si mdogo. We si nimekuambia we si mchache bwana.
Lakini wewe wacha nikwambie, wewe mwenyewe huwezi jisifu kabla hujajisifiwa na mtu mwingine.
Yeah. True. Kabisa.
Wacha wengine ndio wa usifu wewe, lakini wewe ukue tu na humble na simple.
Humble, we upige tu kazi na ukiendelea.
Yeah, na ukue na bidii.
Yeah.
Mtu akwambia, "Bro, uko sawa."
Ehe.
Na kuna mwingine atakwambia ukweli, "Baba, uko sawa, lakini kuna kitu kidogo tu imebaki," na unakuwa yule.
Ehe.
Sasa lazima uanze kufikiria huyu anajaribu kusema nini.
Ni true.
Yeah.
Yeah.
Lakini usiseme tu ati mimi.
Yeah. So hapa ndio ukaanza sasa kukata gate. So by the time ulikuwa unaenda kwa Odos, Odos alikuwa anaimba lakini wewe ulikuwa unaimba.
Yeah, Odosi alikuwa naimba Yule mtu wa keyboard wangu ndiye alikuwa wapigaji wao keyboard.
Ehe. Yeah. Aha.
Alikuwa anapiga keyboard yeye.
Ah, ule yeta.
Sasa yule ndiye wakati niliingia kwa Wanga, huyo ndiye alikuwa chairman.
Aha. Mhm. Chairman, band iko na chairman.
Chairman, band unakuanga na chairman, kuna manager, kuna chairman.
Ehe.
Yaani unajua kuna time, unajua band ni kama kampuni.
Yeah. Aha.
Juu umeajiri watu.
True, true, yeah.
Unajua ukimaliza kazi lazima upate kitu kidogo.
Upate kitu kidogo.
Juu live band huwezi kucheza peke yako kama backplay.
Eh, eh.
Kuna mtu wa keyboard, suckers, drums, na jawa na zingine na wale wanapiga backup.
Yeah. Ajawa, manager mwenye anapanga vitu backup.
Sasa wale wanapiga backup utawatembea nao hata bila
Yeah, lazima, lazima.
sabuni ya kuosha vyombo yeye.
Yeah.
Lakini lazima hawe wakue discipline na ukuwe na siku yako ya meeting, unakuwa nao chini.
Mm. Eh,
Kama mtu alikosa wanarekebishwa.
anarekebishwa.
Lazima uweke chairman. Juu wewe huwezi kuwa band leader ni chairman pia anatoka tu kwa hao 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 tu, si utoe mtu mwingine nje, hapana.
Eh. Oh. Eh, akuje chairman. So Uma ndiye alikuwa chairman.
Hata nao hata kwa hii band yeye ndio chairman.
Ah.
Yeah.
Aha.
Sasa Uma ndiye amenifunza music zaidi.
Wow. Kwa kumaanisha mmetoka mbali kabisa na yeye.
Tumetoka naye mbali. Yeye ameniona kama bado sina hata kiatu.
Na by the way, that brings also another question.
Nilikuwa tu na nguo moja tu na nikaingia kwa band yao.
Ehe. Yeah.
Yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu.
Mhm.
Lakini kwa sasa mimi ndio mkubwa wake.
Mkubwa wake.
Yeah.
Lakini yeye bado ni chairman wako.
Bado yeye ni chairman.
Lakini hiyo pia inaleta swali lingine. Kwa nini uliamua kujiita Elisha mtoto wa shule wakati ulikuwa unaanza? Ulikuwa unaimba ukienda shuleni ama ilikuwa aje?
Mimi nilikuwa mwimbaji kwa shule ile Ramogi Dancers.
Aha.
Mimi ndio nilikuwa soloist.
Yeah.
Yeah. Kila watu walikuwa, tulikuwa tukienda sports, mimi ndio ni so, yeah.
Aha. Wewe ndio mwimbaji, soloist.
Yeah.
Aha.
Kwa napiga kweli kweli.
Aha.
So na nikikuja upande hii nyingine pia naweza imba, lakini watu walikuwa wananiambia wewe bado uko mtoto wa shule, wewe bado uko mdogo.
Mm. Oh. Aha.
So wakati nilikuja kwa kina Yeta, Wanga akaniambia wewe Elisha na mtu fulani juu mimi nilichaguliwa tu.
Yeah. Mm. Mhm.
Siku niliingia tu pap, na hiyo siku nikachaguliwa kama mwimbaji.
Yeah. Ah, wewe hukupitia vyombo.
Nilikuwa sijaanza kunini. Hizo vyombo zote najua kupiga saa hii.
Aha. Lakini ukiingia hauko, yeah.
But kuingia nikachaguliwa kama mwimbaji ambaye curtain raiser, mimi ndio naanza.
Aha. Yeah. Yeah. Hivyo tu.
Hivyo tu.
Aha.
Na nikarudi nikamuuliza ule mtu wa keyboard, we ule boss amesema nianze kuimba na mimi sijawahi imba live.
By then hata copyright ulikuwa unaweza piga kweli.
Sijui, mimi nilikuwa napiga tu zile kengele na udosi kule.
Ehe. Ehe.
Kengele tu ndio nilikuwa najua. Juu drums nilikuwa sijui.
Yeah. Ehe.
Sio kukuja kwa Wanga, Wanga kanauliza ule mtu wa keyboard, wewe ulikuwa unaimba na nani? Yule akasema tulikuwa tunaimba na huyu. Haya, utaanza na huyu.
Ehe.
Nyinyi mtaanza stage na ndio timu ya pili waingie, alafu timu ya tatu ilikuwa ni yeye mwenye band.
Yeah. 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 Ehe.
Hapo ndio nilikuwa nimeanza kujiuliza maswali, nitaanza aje? Kwa sababu kuimba live, sauti yangu sijawahi sikia, sijawahi imba na microphone.
Hauna the song. Mhm. Ukajisikia venye inatoka. Ehe.
Na zile instruments nilikuwa sijui kufuata beat.
Yeah. Mhm.
Unaona?
Biti inaenda pande hii, wewe unafuatia.
Beat itaenda pande hii na mimi nitaenda ile pande nyingine.
Ehe.
Na pale ukiingia pale wale walikuwa tricky.
Yeah. Mhm.
Ukiingia job usilete ujinga, utapigwa.
Yeah. Ni upige, unapigwa na watu wa band.
Unatandikwa. Mimi nimetandikwa mara mingi.
Alafu saa hiyo bado wewe ni mdogo.
Hata huyu mtu wa keyboard wangu alinitandika.
Eh.
Alinitandika mara mingi.
Ehe.
Hadi nikamwambia bwana, huwezi nitandika hivyo bwana.
Eh.
Wewe hukunizaa. Kama hutaki wacha nirudi kwetu.
Wanakutandika kwa sababu hauendani nishani na Mhm.
Ndio ujue. Wanakwambia wewe wacha ujinga hapa hapa, ukija hapa tuko kazi.
Tuko kazini. Eh.
Alafu huyu hajui kucheza na ngoma na mtu ambaye hajui music. Ati kama bado unajifunza atakwambia hapana, toka hapa.
You have to be. Aha. Eh, chairman hataki hiyo.
Enda huko ujifunze huko. Ukija hapa kwangu ukuje kama uko strong.
Eh.
Sasa kuna siku Wanga alikuwa mgonjwa. Mimi tu ndiye nikabaki. Na mimi sijawahi imba kwa umati.
Na we hujawahi, hujawahi.
Sijawahi. Yule akaniweka. Alikuwa ananipiga na mawe. Na slap akitoka kule kwa keyboard.
Oh, oh, eh,
Anakuja na slap. Toka huko uende ukae huko. Anachukua hadi microphone.
eh.
Sasa unashangaa ni nani sasa ataimba?
Nani ataimba?
Mimi naenda nalia huko nasema siku moja huyu
Hata niko sure ndio maana umemwajiri. At least sahi.
Unajua alikuwa ananishinda na mwaka.
Yeah.
Wakati ule bado nilikuwa niko mdogo sana ya.
Mdogo, mtoto wa shule.
Na nilikuwa siwezi ongea chochote kwa sababu kila siku kuna chairman wa beach alikuwa anakuja hapa anauliza, we huyu mtoto anafanya nini hapa tangu juzi?
Yeah. Ehe.
Akina Yeta na Wanga wanamdanganya, "Ah, huyu alikuja hapa kutembelea, anataka fee arudi."
Eh.
Hivyo hivyo nikakaa tu hivyo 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 hadi leo hii.
Na sasa hiyo wewe ndio unachapa curtain raising.
Yeah, hadi leo hii.
Ah. Wow.
Sasa wengi walikuja pale hadi wale wanajua kuimba wakaanza kuimba, sasa waka take off.
Yeah. Yeah.
Mimi nikamwambia hapana, mimi siwezi imba na Yeta juu watanipiga bure.
Mhm. Mhm.
Mimi sijajua, mimi sijakuwa strong kuimba.
Strong.
Hao walinichagua niimbe, lakini sijakuwa strong. Wacha nianze na huyu, huyu at least anipigi, lakini ule hapana.
Eh. Ehe. So kulikuwa na keyboardist mwingine. Eh.
Walikuwa wawili.
Ehe.
Yule alikuwa anacheza na bosi na huyu alikuwa upande wetu, juu yeye pia alikuwa anajifunza. Sasa hizi nipiga juu yeye pia anapiga, yeye pia hajui kupiga, lakini huyu alikuwa anajua kupiga music.
Eh. Yeah.
Yeye akiingia kila ngoma anapiga na anataka uimbe venye ule mwingine.
Mhm.
Kama ni copyright ya mtu, usiimbe vitu zako, imba hivyo.
Ehe. Hivyo. Ehe.
Kama hujui uache hiyo microphone, juu atatoka kule anakutandika mbele ya watu hapa hadi ushangae.
Mawe. That means that ndio ufike hapa penye umefika saa hii, it has been quite challenging, yeah?
Yeah. Yeah.
And kwa sasa do you think or rather unaona like kama zile challenges ulikuwa nazo hizo time na challenges unapata saa hii ni tofauti? Kama saa hii sasa challenges gani kubwa kubwa unapita? Because unajua mtu anaweza kuona aseme ah, hawa watu wanasikia mtu kama Eli saa hii. Sasa Eli saa hii sasa ndio eh.
Okay, unajua jina
Yeah.
ni different na wewe mwenyewe.
Yeah.
Juu jina unaweza, example, kuna siku Raila alisema msanii anaweza hit lakini mfuko imetoboka, hauna kitu.
Mhm. Kabisa.
So
For example, kuna Elisha alafu kuna Eli Toto.
yeah. So unaona ile jina inaenda kulingana na ile music ambayo umepiga.
Tofauti. Mhm. Mhm.
Ile music, kuna watu wanapenda music kupitia watu wengine.
Yeah.
Mwingine anaweza penda music ati demu wake anapenda ile song. Unaona?
Ehe, ehe, yeah.
Juu mtu mwingine atakwambia mimi hata nilikuwa sikujui, lakini demu wangu alikuwa anakuja kwangu kila siku anaweka Paroga Jasuba.
Ni demu yangu.
Kila siku akija anaweka Paroga Jasuba. Nikaanza kufollow, kwani huyu ni nani?
Eh.
Anaambia hujui huyu msanii ni Elisha Toto. Elisha Toto ni nani?
Ehe.
Nitakupeleka hata mali anacheza.
Yeah, siku moja.
Tuende tu.
Eh.
Sasa watu sasa unapata unajulikana lakini kupitia watu wengine.
Mhm. Kupitia watu wengi saa zingine. Yeah.
Labda naona kama ile wakati wa corona nimejulikana zaidi, lakini nilikuwa nimekaa tu.
Yeah.
Yeah.
By the way, hamkuwa mnapiga shows.
Yeah, so sasa ndio tunaanza.
Mhm. Yeah.
Tunaanza pole pole. So ni
And by the way, mm.
challenges zinakuanga mob. Kwa music industry ukisha hit uko na challenge kubwa kuliko yule haja hit.
Aha. Ai, na si wale wenye wajahit wanataka wahit kama nyinyi.
Unaona yule haja hit hana pressure.
Ehe. Ehe.
Unajua, si unaona hata Diamond halali.
Hata wewe ulali.
Akiona tu kuna challenges anaongeza msanii mwingine.
Ehe. Yeah.
Unajua yule ako mjanja na yule hataisha.
Mm.
Hata kama ataisha ataisha tu kwa sababu kuisha iko.
Mhm. Yeah.
Lakini yule ako na ujanja ambaye hakuna msanii yoyote ambaye anaye.
Mhm. Yeah.
Juu example, sasa unajua ukipata mtu mmoja atuweke kwa band moja, aweke mimi, Prince Indah, Emma Jalamo, Musa.
Yeah. Mhm. Musa. Ehe.
Wajua nikiwa na hit song atasikia nikisha record, juu yeye ndio boss.
Yeah. Mhm.
Akipiga na mimi collab ile hit song yeye pia ako ndani.
Ako ndani.
Kila mtu ataona yeye ndiye amefanya ile song kaenda.
Ikaenda.
Unaona?
Ehe. Yeah. So hiyo jina bado
Na ile jina na ile song venye imetrend bado yeye ita trend pale.
itakuwa ni yake.
Itakuwa ni yeye na wewe.
Eh. Ehe.
Sasa unaona anakuinua, lakini wewe pia unamuinua zaidi.
All credits. Eh. Ehe.
Juu unajua mimi nikianza kuhit na nipige collab, sasa kama Odongo juzi alitoa song.
Yeah. Mhm.
Ile song yake imehit, angepiga na msanii mwingine wangehit wawili.
Yeah. Mhm. Wawili.
Unaona? Angehit peke yake, wangehit wawili.
Yeah. Yeah.
Sasa yule ni mjanja, naona tu hii song itaenda overall.
Ehe. Yeah.
Anaweka sauti yake pale.
Ehe.
Akiweka kesho ile ngoma ikitoka, tayari yeye anazidi kukua legend.
Yeah. Kukua mkubwa.
Yeah.
Na by the way, when you talk about collab, kuna video ilitoka mkiwa na Prince Indah kwa studio.
Yeah.
Ya tunafaa kutarajia kitu ama namna gani mkiwa pamoja?
Hata tusha record.
Ah, so anytime soon.
Yeah. Tusha record. Prince Indah is my best friend, is my brother.
Ehe. Ehe.
Tumetoka naye mbali.
Ah, by the way, hata kwa launch yako alikuja pale.
Yeah, sasa hata ukiwacha hiyo launch, Prince Indah akiwa bado ako kwa Emma Jalamo, alikuwa anapiga keyboard. Alikuwa anapenda, mimi nilikuwa nampenda. Kuna songs za Okach Big alikuwa anaimbanga. Wakati huo nilikuwa Mombasa. Nilikuwa naenda kwa Emma Jalamo hapo.
Emma akikuja Mombasa. Ehe.
Juu hata kwa gate nilikuwa siwezi ingia.
Yeah.
Nikienda pale kama ni 500 lazima nitoe.
Ehe. Yeah.
Juu wale walikuwa wanijui.
Ehe.
Unaona?
Yeah. But ulikuwa umeanza.
Wale wa gate hata wakiwaambia bwana huyu ni mtoto wa shule, mtoto wa shule nani arudi asome hapa, lazima ulipe baba.
Yeah.
Sasa naona tu nikipata pesa nalipa. Nikishaingia naenda kwa Prince. Hata ukimuuliza atakwambia yeye.
Ah. Uh-huh.
Nilimwambia kabla bado wako kwa Emma hajatoka.
Yeah.
Nilimwambia baba, siku moja utakuwa msanii mkubwa.
Uh-huh.
Haki ya Mungu. Nilimwambia hivyo haki.
Ah. Wow.
Aliimba hadi nikasema eh.
By then alikuwa na curtain raise pale. Ehe.
Yeah, alikuwa anaimba zile nyimbo za Musa Juma na Okachi. Kuna nyimbo ya Musa Juma bwana Patrick Okech.
Ehe.
Sijawahi sahau. Na kuna Okach Bigi hapa alikuwa ni Nyanyakachi.
Yeah. Nyathi Nyakach.
Masinyakachi. Yaani huyu alikuwa anapiga hizo, alafu Odipo ndiye alikuwa anapiga keyboard.
Yeah.
Alikuwa anacheza hizo music. Hadi unasema, "Hey, huyo."
Sasa hiyo wewe umesimama pale una ehe, wewe pia unapambana ile side lakini wakikuja Mombasa.
Mimi nimesimama tu juu naenda na hata hiyo siku naacha kuenda kazi, naenda tu.
Yeah. Ehe, uende tu huko.
Yaani naenda tu kumuona tu venye anaimba hizo wimbo. Sasa nilikuwa nashangaa huyu amejua hizi rumba aje anazipiga kiwangla.
Nini aje? Na anazipiga kioangla na wangla. Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa na cramming power. Sasa zile songs ule alikuwa anapiga, huyo tu ndiye alikuwa ananipelekanga.
So ukamwambia siku moja.
Juu Emma wakati ule alikuwa siwezi mfikia.
Yeah.
Na alikuwa juu. So Indah ndiye alikuwa anaweza mfikia. Juu yeye alikuwa bado kama mimi.
Yeah.
Unaona? Sasa nikamwambia, "Hey bro, siku moja tu sikudanganyi bro, utakuwa msanii mkubwa."
Siku moja tu. Ehe.
Mimi ndio nilimwambia ya kwanza.
Ehe.
Akaniambia thanks.
Ehe.
Hadi tukapiga picha. Hiyo picha bado niko nayo.
Wow.
Na postingi za zingine. Unaona?
TBT.
TBT.
Ehe.
Nilimwambia nyuma ya hiyo stage venye alitoka tu na Emma akaingia.
Yeah.
Nikamwambia bro, utakuwa msanii mkubwa venye one day utakuwa msanii mkubwa.
Siku moja. One day. And look at where you people are today.
Nikakaa kidogo, nikakaa kidogo, nikasikia ametoa Cinderella.
Yeah.
Mi nikadhani ni Emma Jalamo, kumbe ni yeye. Lakini nilikuwa sina namba yake. Siku moja akarudi tena.
Mombasa.
Nikamwambia, bro, ile ngoma yako. Nilimwambia wewe utakuwa msanii mkubwa. Na siku moja utakuwa msanii mkubwa.
Yeah. Ehe. Naona penye mko sahi.
Sasa ile kitu bado anakumbuka hadi leo.
Ah.
Na bado tuko friends hadi leo.
Ehe.
Kabla hata hajakuwa na band.
Yeah.
Mimi nilimpenda hivyo. So sisi tuko marafiki zaidi.
Aya, mmetoka mbali.
Tumetoka mbali.
And of course a very big shout to Prince Indah wherever you are.
Yeah.
Ako na show leo by the way. Ni venye tu sasa tuko hapa tunachapa hii kazi mdogo mdogo, but you people are doing a good job.
Yeah, kuna show.
So hii collab anytime soon.
Anytime soon. Na hii collab tuliunda Migori.
Na ita Oh yeah.
Tushakuwa friends for so long, kuna Migori tulikuwa na Akeva.
Akeva. Ehe.
Tukakaa, nikaimba kidogo, akaingia, nikampa microphone wakati nilikuwa naimba Paroga Nyasuba.
Yeah. Ehe. Ehe.
Akashika akaimba Paroga Nyasuba.
Yeah.
Na mtu akatisha ngima maduong.
Ehe.
Akaniambia bwana, tunataka tupige collab tukiwa na wewe hivi. Ngoma yetu ndio itatishwa hivyo.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Akaniambia shika microphone. Ile song tuli create tu pale Migori.
Ehe.
Akaniambia shika microphone.
Yeah.
Anza.
Na ilikuwa on Friday na Sunday mkaipiga tena.
Na ilikuwa on Friday. Sasa unajua msanii lazima uwe smart.
Yeah. Yeah, and creative.
Yeah, and creative. Juu kitambo ulikuwa unapata mtu ako kwa band, like kama band ya kina Koffi Olomide, kuna wa composer,
Yeah.
Kuna writer, kuna sasa mwenye anaimba.
Writer, kuna mwenye anaimba. Unajua kwa ofisi zingine hata haimbi, anasema tu wa.
Si hata saa zingine.
Anaongea, hiyo kuongea tu. Hata ile ya Diamond hakuimba, aliyopiga tu kidogo wa.
Saa zote, si hata saa zingine.
Na bora ile sauti yake ameshapiga kwako.
Yeah, iko sawa.
Tayari wewe umehit. Najua kuna wasanii watu washamwamini.
Yeah.
Sasa hata Indah mali yako, wafuasi washamwamini.
Washamwamini.
Ako strong.
They trust the brand.
Na niko proud kusema hivyo.
Hata aende tu studio aseme chakalaka chakala na atoe wimbo.
Lakini ako sawa.
Watu watani.
So kuna mali ukishafika
Yeah. Watu wanakuamini.
watu wanakuamini. So ni wewe mwenyewe sasa ujitahidi ufanye bidii.
Yeah, wakuamini zaidi.
Yeah. So venye aliniambia anza.
Mka.
Unajua mtu akishakwambia anza, sasa lazima uanze na uwe smart.
Anza wewe una lazima tu. Yeah.
Unajua wakati unapiga collab lazima ujue unapiga collab na nani. Juu Indah ni mtu wa relax.
Yeah.
Mimi pia sipendi kuimba uchafu.
Yeah. Upendi ngono sana.
Napenda ngoma zangu napenda kuimba saa zingine mafunzo na love kidogo.
Yeah. True.
Na najua Indah ni mtu wa relax.
Yeah.
So nilijua tu hapa huyu ni mtu wa relax.
Lazima ucheze kama wewe.
Mimi pia lazima niunde relax. Juu unajua ukiimba na mtu wa relax lazima uwe smart.
Yeah.
Hata kama utaimba lazima uende kwa studio mara kila mara na ile song itoke po. Si wewe umeimba na unapata pande mwingine imekuwa hivi. Ule mwingine amekutoka over.
Yeah, so song inakuwa like yeah.
Yeah.
So mpaka mtu akisikia song ana forward kwa yule.
Anasema bila huyu angetoboa.
Wacha tuanze. Yeah.
Sasa inafaa akikupa nafasi juu aniambia anza. Unajua wewe ndio ukitoa ndiye sasa anapata venye ataingia kwa ile song.
Yeah. Anakuja
Juu song ni yako.
Yeah, unampea kama direction sasa.
Sasa yeah, aliniambia twende.
Anza.
Na amechukua tu microphone akaniambia twende. Venye akaita ule keyboardist wangu. Wale Okinoyare pia wakaongezeka hapo.
Wakaingia. Yeah.
Tukaanza kupandisha. Nikaanza tu kidogo, nikaanza tu kidogo, nikaingia ndani. Nikachapa, nikamwachia. Masaa naimba na piga hesabu venye naweza unda.
Hesabu venye utaingia tena.
Nitarudi. Hivyo hivyo hadi tukafika studio.
Yeah. Wow.
Studio pia hatukuweka siku.
Aha. Ah,
Tukapatana tu pale.
mkasema hii
Akaniambia tu, akamwambia tu Wuod Fibi, by the way, kuna song tulitengeneza na ile siku. Nani anakumbuka ile song?
Yaani hata mlikuwa mmesahau.
Nikamwambia mimi nakumbuka juu nilirecord.
Oh, yeah.
Nilirecord na nilikuwa
Ehe. Also ulikuwa una.
sina kiherehere ya kupost FB. Sijawahi post ati kuna collab. Unajua kabla hujatoa kitu na mtu huwezi post.
Yeah. Ehe.
Hadi utoe uko sure.
Iko sawa.
Juu sasa niko na followers wengi.
Yeah.
Nikisema tu nikipost Indah tap na mimi na ni kitu ambaye na promise ambaye kitu ambaye iko.
Yeah. Itaenda. Itakuwa kubwa.
Sitaki ni promise kitu ambaye haiko.
Wow.
Hata wakati niliona ina trend kwa media, social media.
Because unajua mlipiga Migori on Friday, Saturday mkaipiga pale Gesa siku ya launch yako na ikakuwa sawa kabisa.
Tukapiga pale Gesa na ikarudi. Yeah.
Ehe.
So nikaona watu wameiweka, hata Wuod Fibi alienda live.
Yeah.
So ile time tupatane tupige ile collab nilikuwa shida. Juu Indah anakuanga busy sometimes, mimi pia saa zingine nakuanga busy.
Wewe pia uko busy sana. Aha.
So nilimpigia Wuod Fibi, Wuod Fibi akaniambia, "Ah, niko studio." Nikamwambia, una record nani leo juu nilikuwa nataka kuja. Akaniambia niko na ndugu yako. Venye aliniambia ndugu yangu, mwambie nakuja. Nikaifika tu hivi akaniambia eli tuchape ile. Nikamwambia anza.
Ehe.
Mimi nikaanza. Hata ukiona ile video utaona tunajaribu ku create lakini nasumbua.
Ukaingia. Yeah. But hatimaye ilikuja ika
Kakaja ikakuwa poa.
Yeah.
Na tunashukuru.
So We wish you all the best, by the way.
Yeah. So sasa hii tunataka tutoe na video.
Oh, yeah. So that is next year.
Yeah, next year. Hata next year tushaingia. Si ni hii week.
Yeah, actually next week. Ni hii wiki, by the way.
Yeah, ni hii week.
Ehe. So should we expect it in January ama February ama March ama Ehe.
Yeah, juu next week ni next year. So hapo ndio tutaangalia tarehe juu sasa hii bado tukimaliza January tunaenda kupumziko kidogo tuunde vitu.
Ehe. Yeah.
Tukirudi kwa kiwanja tupewe wafuasi tena.
So tuseme tu ni February. Juu
Ni February ama March ama April hapo.
March. Yeah. Kuna swali huwa naulizanga artist wakikuja kwa talk show, yeah? Do you have your favorite song?
Ile tu yako kwa song zako zote, ile unaweza sikia ama ile ukiingia stage ukiimba una
My favorite song ya kwanza ilikuwa Tutia Luongi Mama.
mama.
Yeah, hiyo ilikuwa my favorite song for so long, kwa sababu kuna jambo ilitendeka kwa maisha yangu, ndio maana hiyo song nakumbuka nayo.
Ehe. Ile ukiimba unasikia yeah. Ilikuwa nini? Uliachwa ama uliachika ama nini ilifanyika?
It's a long story.
Ehe. But it's about love, eh?
Najua next time tutaongelea.
Ehe.
It's a long story na time ni kidogo.
So that used to be your yeah, that used to be your phone, by the way, yeah.
Yeah, hii is my favorite. Alafu kuna nyingine ya rumba.
You have like 5 minutes, eh?
Yeah. Ile ya rumba Mawero Jose Fuya Fuya Mama.
Yeah.
Hiyo pia ilikuwa my favorite.
Favorite.
Alafu wakati nilirecord Nyar Mwalimu hakuwa my favorite, but Corona ilikuwa my favorite.
Yeah. Ah.
Ile song ilinisumbua kutoa hadi Wuod Fibi akaacha studio, akaniambia ile Corona.
Gani hiyo, Nyar Mwalimu ama Corona? Ah. Ah.
Nyar Mwalimu nilienda tu one touch na nikatoa.
Ehe. Yeah. Na watu waliipenda.
But kila mtu akaniambia hii Nyar Mwalimu ndio hit song kuliko song zote.
Yeah. Watu waliipenda kabisa.
Mimi nikawaambia bwana, unaona hii mi song, unaona hii song inanisumbua, inaweza kuwa kubwa zaidi.
Ehe.
Mimi pia nilisema tu, lakini
Hukuwajua ama hukuamini itakuwa kubwa hivyo.
sikujua kama itakuwa big zaidi, lakini niliona tu, yeah,
Yeah. Dhamini zako zilikuwa zinakuambia tu hii itakuwa kubwa.
kulingana na juhudi zangu,
Ehe.
nikiona kitu imenisumbua sana lazima nijue hii kitu itakuwa strong.
Oh, itatoka poa.
Yeah, simekwambia leo ile collab yangu na Indah inatusumbua.
Iliwasumbua.
Hata sasa hivi bado anatusumbua, hajaisha.
Eh.
Yeah.
But that's going to be big, bwana.
Yeah. Ukiona song inakusumbua zaidi,
Yeah.
hiyo song lazima, yeah, ikuwe kubwa, lazima isumbue dunia.
Ikuwe kubwa. Ehe. Yeah.
Lakini sasa naona nikipiga stage watu wanachangamuka.
Paro gaja subai.
Hata wacha hii, hata hiyo collab tu nikipiga tu peke yangu, juu napendaga saa zingine kupiga.
Paro gaja. Ya ndio ushike shike.
Naona venye watu wanaipenda.
Wanai.
Mwingine anarudi tena na pesa ama 1K anakwambia rudia ile, lakini sijawaambia ni nimetoa ama sijatoa, nimeimba tu.
Anakwambia ile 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 ile. Eh. Ehe. Yeah.
Sasa unapata hivyo ndio nilijua nayo Nyar Mwalimu nikiimba Homa Bay.
Yeah.
Sana sana muziki zangu najua nikicheza nikipiga stage Homa Bay.
Ukipiga stage. Ah, tourist.
Tourist.
Ehe.
Hapo ndio najua hii muziki ni kubwa ama hii itakuwa tu.
Ama hii itakuwa tu. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Wakati nilipiga Nyar Mwalimu Homa Bay, niliona kiwanja venye ili for the first time, hawajui, wajaelewa, hata wajasikia, lakini ni mpya.
For the first time hawajui kama imetolewa. Eh. Yeah. Ehe.
Wengine wana record hadi wanaongea, hiyo ni kitu mpya, hii ni kubwa.
Ehe.
Na ikarudi ikakuwa kubwa hivi.
Yeah.
But corona nilikuwa sipendi kupiga sana. Nilikuwa nakaa tu nayo tu. Sasa watu wakaniuliza tu, tu na Nyar Mwalimu hakuna nyingine. Ndio kila mtu alikuwa anajua nitatoa Nyar Mwalimu.
Yeah.
Nikarudi nikatoa Corona.
Corona ikakuwa kubwa kabisa.
Corona ika boom, ikakuwa kubwa.
By the way, kuna tu wakati umewahi enda mahali unasikia venye hiyo song ni kubwa, lakini watu hawajui ni yako ama watu hawajui huyu ndio ameimba hii song.
Unajua siku hizi nimeenda kwa TV sana.
Yeah.
Siwezi jificha. Kitambo ile wakati wa corona nilikuwa naenda nasikia inalia pale, inalia pale na nakaa hapa tu na mtu hajui. Mwingine ndiye anakuja anasema, ah, Eli huyu ni wewe.
Eh.
Na mwingine anauliza kwani nani?
Eh. Si ndio ameimba hiyo hiyo hiyo.
Si huyu ndiye ameimba hiyo nyimbo unasikia ni ah, ni wewe. Mimi nilikuwa nadhani Prince Indah.
Ehe.
Kumbe ni wewe. Yeah. So
Yeah.
nikasema tu one day, yeah.
Ikakuwa kubwa kabisa.
Lazima song yako iende ndio wewe ufuate.
Iende ndio uifuate. Aha.
Yeah. Unajua song ikienda na wewe ufuate, sasa wewe venye unaweza fanya ujulikane zaidi ni hizi mambo za social media, TV, hizi ma show interviews, ndio utajulikana haraka.
Yeah. Aha. Yeah. Interviews, yeah. Yeah.
Juu song unajua umetoa audio na ukabandika picha.
Yeah.
Sometimes something is different kwa ground.
Ehe.
Juu picha mkubwa na hapa atakuona ukiwa mdogo.
Pengine huko mtu anakuona ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo sana.
So yeah, unapata mbona sauti yako ni mtu mzee na hapa uko mdogo hivi.
Yeah. Ehe. By the way, watu wamekuuliza hiyo kitu, si ndio?
Mara mingi hata wakati nilienda KTN watu wakaniambia kumbe wewe bado uko mtoto tu.
Ehe. Yeah. Ehe.
Sisi tulidhani ni mzee, juu sauti ni ya mzee. Nikamwambia sauti ni ya simba kwa sababu mimi ni mwanaume.
Yeah.
Lazima nikue ya.
Lazima ungurume, ungurume.
Hata siku nitapiga boma yangu nisikie mtu anagonga gate nimuulize wewe ni nani? Jue mwenye boma ako yeye.
Yeah. So juzi umetoa album recently. And yeah.
Sasa ile album kitu ambayo watu walikuwa wajui, ile ni album moja na Nyar Mwalimu, Paroga Nyasuba.
Oh.
Kuna wakati nilienda interview nikasema zile songs zilikuwa 10 na
Yeah. Oh. So the album ilifaa ikuwe ibebe 10 plus.
10. Unaona?
Yeah.
CD, ile CD ilikuwa inabeba nyimbo 10. Ndio maana wakati nilileak Nyar Mwalimu kidogo kama second 30 hivi. Nikasema nataka nifanye launching. Ile launching Nyar Mwalimu ilikuwa pale, Paroga Nyasuba, Pesa Wendo, Limo Ng'ata Ng'ata, Wechaji na hizo zingineo.
Paroga Nyasuba.
So corona ikaingia hapo katikati, ikaharibu.
Yeah.
Sasa nikaanza kuleak.
Moja moja.
Kumbe zile nilileak ndio zilikuwa the best. Unaona?
Yeah.
Juu zile muziki mlitoa, najua wakati nilirecord Nyar Mwalimu
Yeah.
ndio Indah akafanya launching yake. Akakuja akahit.
Yeah.
Unajua msanii akihit hadi ya msanii kihit vizuri, wewe pia lazima utetemeke kwa sababu unapiga hesabu venye utapiga zile challenge.
That was in 2019. Yeah. Yeah.
Unaona? Usanii ni kama mpira.
Yeah.
Na usanii ni akili. Ndio kama uongozi.
Because it's creativity.
Yeah.
Yeah, it's creativity.
Ndio maana unasikia Uhuru anasema uongozi iko hapa.
Iko hapa kwa akili, sio kifua na nguvu na
Usiende mbio ufua ama uvae smart ama ufanye nini.
Yeah. Hiyo ndio kama muziki sasa.
Yeah, unajua watu dosa anaitika daily daily daily.
Yeah.
Lakini ako nyumbani. So inafaa ukuwe smart.
Yeah.
Ukisikia mtu ametoa ngoma, usitoe juu yule ametoa. Wewe pia kaa chini ufikirie.
Yeah. Na by the
Unaenda una record nyimbo kama 5.
Unazisikiza vizuri.
Na unasikiliza tu vizuri, alafu unasema katika hizi ngoma, alafu unachukua wale watu unamwamini. Unaenda nao pale, unaambia katika hizi ngoma unaona ngoma gani ni tamu?
Yeah.
Kuna mwingine atasikia nyingine ni tamu, mwingine atasema hii, mwingine atasema hii, mwingine atamwambia hii umeimba vibaya, jaribu.
Yeah.
Sasa unafaa ukuwe mtu ambaye unasikiliza tu mafunzo, mtu akipea advices unatumia.
Kuongeza hii. Yeah. Song zako na advices. Unasikia. Wow.
Yeah.
And by the way, tukimalizia, because I want us to wind up, uende uanze kuburudika na kupea majamaa sherehe.
Yeah.
Tukimalizia hii song ya Paroga Nyasuba, sijui Paroga Nyasuba, ini Paroga Nyasuba ama Paroga Nyasuba?
So ile ni Paroga Nyasuba.
Paroga Jasuba.
Yeah. Sasa unaona ile song, kuna song yangu inasema Ngima Maduong. Ile song ilianza na pale. Ni song moja. Paroga Jasuba na Ngima Maduong ni song moja.
Oh.
Unaona?
Yeah.
Climax yake ilikuwa Paroga Nyasuba. Na Wuod Fibi akasema bwana, hii rumba ni hit song.
Hii climax ni hit song.
Hii ni hit song. Kwa nini uchukue hizi nyimbo uweke together? Toa hii na utumie hii. Juu nikafikiria, nikamwambia sawa, toa. Nikatoa ile.
Ukaseparate sasa rumba.
Rumba.
Ikabaki Ngima Maduong, Ngima Maduong.
Na saa hiyo hiyo nikaweka Ngima Maduong hapo. Hiyo ni 20, hiyo ni
2019 ama
2020.
Last year sasa.
Last year. Lakini ile Ngima Maduong nilienda nikarecord 2019. Nikaacha. Nyar Mwalimu nimerecord 2019 mwezi wa 9. Unaona?
Hey.
2019 mwezi wa 9.
Yeah.
Ndio nilirecord Nyar Mwalimu.
Nyar Mwalimu.
Na nikarudi nikatoa juzi juzi.
Yeah.
Corona nayo pia hivyo hivyo. Zile song mimi natoa song naweza toa record leo. Na nihesabu kama mwaka miwili mbele tena.
Na
Ndio ni release tena ile ngoma.
Wow.
Hizi ambayo naitoa nilisha record kitambo, zimekaa hapo mwaka hadi zimekaa hapo kwa studio, hata hakuna kazi wanafanya hapo.
Kitambo. Wow.
Sasa naamua tu nampigia saa zingine Wuod Fibi namuuliza, kwa hizo song zangu sasa nitoe gani?
Tutoe gani?
Ananiambia bwana, toa hizi ambayo ulishatoa kitambo, wakupee nafasi ya kucompose.
Yeah.
Juu uta compose hadi urudie tena nyingine.
Yeah, ama ukue lazy ukijua niko na nyimbo kwa studio.
Niko na nyimbo kwa studio.
Sasa saa zingine nampigia hata kabla sijafikiria, nafikiria, nakaa na hao maneja wangu na yule keyboardist, namwambia bwana, juu yeye amekaa kwa industry mwaka mingi, anaelewa.
Chairman. Anaelewa kabisa ya.
Namwambia bwana, zile ngoma tutoe gani? Yeye pia anakuja, bwana, aba tutoe zile song ndio tubaki na nafasi. Hata mimi nitapiga kitu nilishapiga ziko studio. Toa zile ziende, wacha kunini, hata kama zitahit, hata kama hazitahit.
Yeah. Hazita hii we toa.
Ni album moja tulitoa na Corona. Wacha kukua juu mimi nilikuwa naambia bwana zile hazina zile nguvu. Unajua muziki ya fundisho haiwezi hit sana kama nyimbo ya mapenzi.
Yeah. Ya mapenzi ya. Wow.
Wachache wanapenda mafunzo, si wengi, lakini mapenzi kila mtu anayependa.
Yeah. Kila mtu anapenda.
Anapenda mapenzi.
Anapenda kabisa.
Everybody loves.
So ndio ukarekodi Paro Kajasuba.
So nikarekodi Paro Kanyasuba, nikatoa, nikarelease Corona. Juu nilikuwa naona hata Inda alikuwa anatoa, Inda alitoa Mama Watoto.
Mama Watoto. Yeah.
Na ile Mama Watoto within some days million.
Ikaenda kabisa ehe.
Hey, nikasema boy, huyu boy wangu ni mkali huyu.
Huyu anatutesa, anatufinya bana.
Nikasema wacha nitoe mimi ngoma moja nisiwe tu nimenyamaza.
Yeah.
Unajua ukirelax saa hii competition is very high.
Watu wako nyumbani. Yeah. Yeah. Yeah.
Huwezi relax tu, umerelax. Sasa lazima utoe music. Juu mimi nasema muziki ya sasa si kama ya zamani.
Yeah. Yeah.
Zile za zamani na walikufa nazo, wakaenda nazo.
Yeah. Wakaenda nazo. So mkakuja na yenu.
Sasa sisi tume create zetu Ohangla modern.
Yeah.
Juu za kitambo hazikuwa na kitambo lazima uvae sijui nini, akala.
Yenye mnaenda hadi na masuti. Ehe, ile ya Sani ndiko wako thith more wi tirwako.
Siku hizi tumeona hizo zilipitwa na wakati.
Haiko. Yeah.
Kitu muhimu ni ile unatoa kwa mdomo ndio itakuweka kwa legend.
Kabisa.
So tukang'ang'ana, tukang'ang'ana hadi saa hii. Sasa saa hii muziki ya saa hii ni kama bongo.
Yeah. Lazima uwe active.
Every day lazima usilale tu kwa masikio.
Yeah.
Kwa sema, unajua ngoma yako ikihit lazima uchallenge ile music ile imehit.
Yeah.
Lazima ukae chini ufikirie, ufikirie ni ngoma gani ambayo nikitoa itatoa ile kwa ground.
Kwa field, ehe.
Hey.
Si eti umetoa ngoma mpya lakini ukienda
Unajua wakati nilitoa nini Kosoniringa Kapeserum, Kafaya aliniambia bwana, itakuchukua time ndio upate ngoma ambayo ita delete hizi kwa ground.
itatoa hii. Yeah.
Juu hizi zikishinda ambayo utatoa mpya, unajua unarudi chini.
Umeisha, yeah.
Yeah. Sasa jaribu, jaribu venye unaweza jaribu na ufikirie kabisa.
Venye unaweza kabisa. Yeah. Ndio sasa, lakini Paro Kajasuba ilikuja.
Ndio. Yeah. Sasa mimi nikasema, nikarelease na mwalimu akaniambia, baba hiyo ni moto.
Hey, ehe.
Basi hiyo itatoa hizi. Wakati nilitoa Paro Kanyasuba akaniambia, baba sasa wewe uko sawa.
Akasema sasa hii ndio
Hizi zita. Sasa akaniambia sasa tena uko na challenge ya kutoa Paro Kanyasuba kwa field.
Yeah.
Unaona?
Kabisa, kabisa.
Ndio kitu hata unajua muziki ukisha hit uchukulie kama samba, uende ukalime, pande mbegu zikue na utoe upeleke kwa boma.
Yeah. Yeah.
Lazima tena urudi
Urudi yeah. Aha.
usikae tu ati mimi nishapata chakula wacha tu nikule.
Nilishauza.
Nikule. Zile chakula zikiisha utakula nini? Lazima ufikirie. So mimi nafikiria daily daily.
Eli venye utatoa Paro Yeah.
Hii imesha hit. Ndio unasema hii hata nimesahau kwa sababu ni kitu ambayo nikitembea hapa naweza sikia, tembea pale naweza sikia.
Yeah. Unasikia?
Najua kumbe jina langu inatambaa.
Hiyo kwa sawa.
Sasa ni mtihani nitoe, ning'oe hii hapa mali nilipo.
Hii Paro Kajasuba, by the way, sasa what next, what's next after hii collab inakuja, tutarejea album nini nini ama single?
Kuna zingine. Kuna nyingine iko na is a big.
Yeah. Sahihi kabisa.
Nimeimba kitu nyingine hapo sijawahi sikia mtu ameimba na siwezi taja.
Na hayo usitaje. Ladies and gentlemen, tunataka Eli aende apande stage ya ni saa anafaa kuingia stage. So tukimalizia, I just want us to wind up. So tukimalizia, what do you tell your fans, people who have been supporting you, people who have been with you, all this time?
Mimi kitu ambaye naweza waambia wafans wangu, wazidi tu kunisupport.
Yeah.
Wazidi kunisupport venye wanaweza.
Yeah. Kabisa.
Na mimi nawapenda kwa sababu bila wao singekuwa hapa leo.
Yeah.
Yeah.
Na wao ndio wanafanya kila siku niwe na bidii, juu nikiwaona wanakuja wengi najua kumbe napendwa. Jamani, nizidi tu kufanya bidii niwe mtu fulani.
Kabisa.
So mimi nawapenda, nawaombea Mungu awalinde kila siku.
Yeah.
Nawaombea happy Christmas na happy New Year.
Wow.
Yeah. Wakule na wakule na wafamilia yao na washerekee.
Kabisa.
Na wale wanaomba pia watuombee sisi.
Kabisa.
Juu maombi ndio muhimu. Yeah. Kila kitu ambayo unafanya lazima utangulie Mungu mbele ndio uzidi kupenya.
Kabisa.
Mungu ndiye anasaidia kila kitu. Hata mganga anaomba Mungu.
Asikupe.
Hey, kama unataka kujua mganga anaomba Mungu. Wakati wa corona alifunga mask. Kwa nini? Anaogopa kufa. So asanteni.
All right, ladies and gentlemen, thank you so much. You've been watching the talk show. And of course, before we wind up, I want to tell you about Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. If you're watching this show and you have any dental implants, be it tooth whitening, braces, tooth decay, root canal, and all family dentistry, I want to tell you that the only solution to your dental problems is none other than Dr. Shem Rakewa Dental Clinic. Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is located in Kisumu, that is Mega City Mall, ground floor next to Dazzling Barbershop. And they give you amazing services from all that I've mentioned: tooth whitening, braces, root canal, all family dentistry across all ages, from kids to adults to everyone. And one good thing about Dr. Shem Rakewa Dental Clinic is that they give you an offer and they accept all insurance covers. If you're using any insurance cover for your medication, ladies and gentlemen, be it NHIF, AON, APA, UAP, they accept all insurance covers for all your dental treatment and checkup. You can visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic at Mega City Mall, ground floor, next to Barbershop, Dazzling Barbershop, or you can call them on 0732 224624, 0732 224624. Visit Dr. Shem Rakewa Dental Clinic today and any day from 8 a.m. to 5 p.m. in the evening from Monday to Saturday and get the smile you've always wanted. One good thing that I want to tell you is that Dr. Shem Rakewa Dental Clinic and the talk show with Simy Kenya, and of course Elisha Toto here becomes our last guest on the show for this year. And we wish you a very, very blessed 2022 coming next year and a happy new year 2022. For all that you've gone through 2021, we wish you all the best in 2022 in all your endeavors, in all your projects, and may God bless you. Eli, asante sana.
Yeah.
Sasa enda upige sherehe. Ehe, sasa hata kama wangefunga
Hata kama wamefunga tunapiga.